Uchoki kukaa naye, lazima utaenjoy. Ni mtu wa masiara, ni mtu wa utani, anaongea na watu vizuri. Sijawahi kumuona akigombana na mtu Freddy. Kwa hiyo tulikaa sana ile siku mpaka saa 6. Tena nakumbuka nilitaka kuondoka saa 2 usiku. Akaniambia usiondoke. Mimi nikifa wewe utalia sana. Huwezi kujua leo unaweza kuta leo mimi ndo naondoka. Kwa hiyo usiondoke, bora ukae na mimi ili iwe kama ni siku ya mwisho, lakini unakuwa umekaa na mimi muda mrefu. Basi mimi nikawa nafanya kama vile masihara tu. Kumbe maskini ya Mungu ndo baada ya siku 2 3 kumbe ndo
Pole sana ise.
kumbe ni ndo alikuwa ni kama vile ananiaga, unajua. Mimi nikamwambia usiongee hivyo, mbona sasa hivi ujambo, umepona kabisa, ushakuwa sawa.
Omari ni miongoni mwa watu ambao wamefanya kazi na Freddy.
Akaniambia
Mambo?
poa.
By the way, pole sana.
Asante.
Sawa, mimi nataka nijue machache kidogo karibu wako wewe na Freddy. Nataka unipe historia ya mara ya kwanza unaonana na Fred. Unaweza kukumbuka ni moment ipi na mlikutana kwa sababu gani wewe na Fred?
Freddy nilikutana naye kwenye kazi ya series ya Report. Ndo the first time nimeanza kumjua Freddy. Kiukweli ilikuwa ni ukaribu mzuri sana, tulifanya kazi vizuri, ni mtu mwenye roho nzuri, ni mtu ambaye yani kwa sababu mimi na yeye ni katika sanaa, yani alikuwa ni mkubwa kidogo tofauti na mimi ndo nilikuwa naanza, Report ndo ilikuwa ndo series yangu ya kwanza. Kwa hiyo ilikuwa hata tukishoot vile ananielekeza vizuri. Kwa hiyo yani tukawa na ukaribu kiasi kwamba yani ilikuwa ni muda mfupi, ila tukawa tuna ukaribu mkubwa, tukawa tuna urafiki sana mpaka akawa ni rafiki yangu wa karibu kiasi kwamba watu wengine wakawa wanajua labda tuna mahusiano na nini na vitu kama hivyo. Lakini alikuwa
Hiyo pia ilikuwa ni story kubwa ambayo even me nilikuwa nafahamu, samahani kama nitakuwa nakosea na watu waniwie radhi hapa. Nilikuwa nafahamu pengine wewe na Freddy mlikuwa mna mahusiano. Through kuna video ambayo Freddy ameshare kwenye page yake ya Snap ukiwa naye, na I think hiyo video pia kwenye page yako pia ipo.
Yes.
Pengine haya maswali watu wengi walikuwa wanatamani kufahamu kwamba ni kweli Freddy alikuwa ni shemeji yetu, na wengi wanasadiki hivyo through video zenu pia status nini. So pengine wange clear, mlikuwa na mahusiano labda mkazingwana ama mlikuwa na mahusiano kabisa?
Hapana, hatukuwa na mahusiano kabisa, ila ni watu ambao tulikuwa tuna ukaribu mkubwa sana na tulikuwa tuna bond kubwa. Yani Freddy, sijawahi yani kupata rafiki mzuri kama Freddy. Naweza nikasema kwa upande wa wanaume, yani ni mtu ambaye kitu changu alikuwa anakibeba kama cha kwake, cha kwake nakibeba kama cha kwangu. Yani ilikuwa ni muda mfupi, lakini tukawa ni watu ambao tunajuana sana kiasi kwamba hata sisi wenyewe hiyo hali ya kuibeba kwamba hatuna mahusiano ilikuwa inatushinda kuibeba. Wakawa wanaamini watu kwamba tuna mahusiano. Kwa hiyo sometimes tunasema yeye ndio hivyo, lakini mwisho wa siku mtu ambaye ni mchumba wake naye akajaga akajua kwamba hamna kitu chochote, kwa akawa amerelax. Na mpaka kipindi hicho chote alichokuwa anaumwa nikawa nashirikiana na huyo mchumba wake ambaye aliyezaa naye. Kwa hiyo akawa tu yuko comfortable, akajua Zulfa ni rafiki. Basi ndio hivyo ameshaondoka.
Pole sana. Ulishapitia changamoto zozote na mzazi mwenzake kugombana kwa wanawake, bwana mbona uko karibu sana na Freddy?
Hakuwahi kugombana na mimi, ila kuna interview moja ambayo tulishawahi kuifanya mimi na Freddy Azam. Freddy aliniahidi akaniambia, Zulfa, lazima nikuharibie leo. Yaani ilikuwa ni tumezoeana sana, yani Freddy nilikuwa nimezoeana naye sana. Naweza kuongea naye kitu chochote. Kwa hiyo akaniambia nataka nikuharibie kwenye hii interview. Ndio akasema mimi bwana huyu ni mchumba wangu, kwao unajulikana, kwetu anajulikana hivyo. And I was like, Freddy unafanya nini hivyo? Basi kacheka kwa, lakini kwa upande wake yeye kamletea mtafaruku kidogo na mchumba wake na nini. Na aliniambia yeye mwenyewe, Nancy mwenyewe aliniambia. Yaani nilikasirikia, nilihisi labda una mahusiano naye, niligombana naye sana. Lakini baadaye kipindi cha Freddy ameanza kuumwa, vitu vianza kuwa karibu na Nancy, ndo akajua hamna chochote, hawa ni washikaji tu. Kwa hiyo tukawa ni watu wazuri na mpaka sasa hivi yani tunaishi vizuri tu na Nancy. Ndio hivyo mpaka ndugu yetu ametutoka. Basi tunamshukuru Mungu.
Pengine aliumwa kwa muda gani? Watu wanatamani kujua hilo kwa sababu limekuwa ni kitendawili. Kuna wanaosema wiki 3, mwezi, wiki 2. Mara alianzia kuumwa Mwanza akiwa kwenye kazi. Zulfa ni mshikaji wake sana na ni mshikaji pia mwanamke wake, umeniambia hapa. To make clear, na alikuwa anaumwa nini hasa?
Freddy alianza tu ghafla, alikuwa ameenda kwenye kazi. Baada ya hapo mimi kabla hapo sikupata taarifa yoyote. Nilikuwa nimeenda seti siku hiyo kwenye penzi la nini ile ya Azam ambayo producer ni Dativa. Sasa nilipokuwa nimeenda kule set ndo nikaambiwa kwamba Freddy amelazwa sio na nini vitu kama hivyo. Mimi nikajua Freddy itakuwa tu hizo ni gia za kushoot sehemu nyingine. Lakini katika kuja kufuatilia kwa sana kina Saddam na mama na mama yake ndo nikajua kwamba ni kweli anaumwa. Akaja akaletwa huku Dar, ikagundulika kwamba ni moyo. Moyo umekuwa mkubwa, alafu kuna mishipa haipitishi damu. Lakini baadaye tukafuatilia, alhamdulillah Mwenyezi Mungu akajalia akawa sawa, ila tu pressure hapa katikati hizi siku mbili tatu ndio ilikuja ikabadilika. Ndio ikawa, lakini all in all unajua kullu nafsin dhaikatul maut. Hizi ni sababu tu, kwa sababu hata Mwenyezi Mungu mwenyewe alimwahidi kwa sisi Waislamu, Israeli alimwambia kabisa kwamba wala usijali, hawatakulaumu wewe, nitawekea sababu, na sababu zenyewe ndo kama hizo. Kwa kuwa sasa ahadi yake ilikuwa ishafika, kwa hiyo zingine sijui ameumwa na moyo, sijui ni pressure, inakuwa ni sababu, kwa sababu kama ni kuumwa na moyo, pressure, watu wengi wanaumwa na bado wana survive. Kwa hiyo ni ahadi tu ikishafikia imefikia. Ila kiukweli huu msiba umekuwa ni mawaidha makubwa sana kwangu, nafikiri hata na kwa vijana wenzangu wengine umekuwa ni mawaidha makubwa sana, kwa sababu kwanza ni mdogo mdogo sana, alafu pia ameondoka ghafla. Yaani unajua kiukweli naumiza sana.
Bad story. Pengine amevuka miaka 30.
Amevuka.
33, 34 hivi.
Yes. Ana miaka 32.
Oh, bado young.
Yes, ni mdogo. Freddy yani alikuwa ni mdogo, alafu ameondoka akiwa ni bado ni mzima kabisa, unajua eh? Inaumiza kwa sababu ni age yetu. Yaani sasa hivi maisha ni mafupi. Yaani ni kama tuko kwenye daladala ambalo kila mtu ana kituo chake, wengine ni vituo vinavyofanana. Kikubwa haijalishi tunafanya kazi gani, haijalishi tunafanya nini, ila ibada ni kitu kikubwa sana. Lazima tujifunze kuandaa akhera zetu. Yaani ni lazima tunapoishi tujue ipo siku tutarejea kwa Mola wetu. Kwa lazima tutengeneze misingi mizuri ya kurejea kwa Mola wetu. Kwa ndio hivyo, ila kiukweli nimepata pigo kubwa sana, sio siri. Najitahidi sana kujikaza, lakini kuna wakati nikimkumbuka hivi nakuwa naumia sana.
Okay. Sawa, pole. Pengine swali langu la mwisho kwako, mara ya mwisho mlizungumza nini kati yako wewe na Freddy?
Freddy mara ya mwisho nakumbuka alikuwa kashakuwa sawa kwa sababu alishaanza kliniki yake ya moyo. Baada ya hapo akaniambia, Zulfa, unakuja lini kuniona? Maana alihamia Goba. Au unataka mpaka nife? Nikamwambia usiseme hivyo, nakuja. Hata hivyo sasa hivi si ujambo. Kweli siku hiyo nikajaribu kuweka ratiba zangu sawa, nikaenda kwake. Tukaenda kwake, tukapika, tukala, tukapiga stori, akawa ni mzima kabisa kabla hajazidiwa, alikuwa mzima kabisa yani. Tena nakumbuka nilienda na soda ya Fanta, akaniambia nimekatazwa Fanta, lakini naomba kidogo tu, pafu moja tu, kwa sababu Freddy ni mtu wa masiara sana. Yani mkikaa naye hivi uchoki kukaa naye, lazima utaenjoy. Ni mtu wa masiara, ni mtu wa utani, anaongea na watu vizuri. Sijawahi kumuona akigombana na mtu Freddy. Kwa hiyo tulikaa sana ile siku mpaka saa 6. Tena nakumbuka nilitaka kuondoka saa 2 usiku. Akaniambia usiondoke. Mimi nikifa wewe utalia sana. Huwezi kujua leo unaweza kuta leo mimi ndo naondoka. Kwa hiyo usiondoke, bora ukae na mimi ili iwe kama ni siku ya mwisho, lakini umekuwa umekaa na mimi muda mrefu. Basi mimi nikawa nafanya kama vile masihara tu. Kumbe maskini ya Mungu ndo baada ya siku 2 3 kumbe ndo
Pole sana ise.
kumbe ni ndo alikuwa ni kama vile ananiaga, unajua. Mimi nikamwambia usiongee hivyo, mbona sasa hivi ujambo, umepona kabisa, ushakuwa sawa. Akaniambia hamna, unajua Zulfa, nimezidiwa sana hapa katikati, kwa hiyo nilijua naondoka. Ila kitu ambacho nakumbuka mara mwisho ambacho alikuwa akiniambia, akanasema mimi nakupenda sana, umenipambania sana. Freddy. Freddy ananiumiza sana.
Pole sana Zo.
Tuliongea vitu vingi, yani ni kama alikuwa ananiaga yani. Kwa Sababu tuliongea vitu vingi sana, tulicheka, tulikula. Hadi akataka kunisindikiza, mimi nikamkatalia, nikamwambia acha tu, mimi naweza kuondoka mwenyewe. Hamna haja wewe kunisindikiza tena juu. Akaniambia mimi nafanya mazoezi sasa hivi nina nguvu hivyo. Nimemaliza kuchat naye juzi tu hapa hata kabla hajazidiwa. Kwa hiyo yani bado haijanitoka akilini, yani kama bado naendelea kumuona. Alafu isitoshe yani situation kama hizi za kumpoteza mtu wa karibu kama rafiki kama hivi ndio the first time, kwa hiyo kidogo inakuwa ni mtihani kwangu. Yeah.
Pole sana. Neno la mwisho la kumuenzi marehemu Freddy, unaenda kumuenzi kwa namna gani hasa?
Mimi njia pekee nzuri ambayo naiona na ninayomuomba Mwenyezi Mungu aniongoze iwe ni njia nzuri ya kumuenzi Freddy ambayo itakayokuwa ni bora zaidi, ni yeye kuwa sababu ya mimi ya baadhi ya labda makosa yangu either or something, mapungufu yangu kama binadamu, niweze kujifunza kupitia msiba wake, kujua kwamba na mimi ni binadamu na siku yoyote nitarejea mbele za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ni kujitahidi kuwa katika mstari, kufanya ibada, kupendana, kujaliana. Haijalishi hata kama mtu anakufanyia ubaya, basi sio kwamba ulipize ubaya. Ubaya kwa ubaya inatengeneza giza, kwa sababu ubaya ni giza. Ukileta na wewe ubaya inakuwa ni giza tu giza. Kwa hiyo haionekani nuru iko wapi. Kwa hiyo natakiwa kama ubaya unakuja uonyeshe nuru ilipo, ili utengeneze, umfunze yule ambaye anayefanya ubaya. Kwa hiyo amenifunza kuwa ni mtu mwema, kwa sababu maisha ni mafupi sana. Yaani fanya vitu ambavyo ni vyema zaidi kuliko vitu vibaya ili kutengeneza akhera yako. Na amenifundisha kwamba na kwa upande mwingine ambao nitakao muenzi ni kwamba okay, nilikuwa naishi naweka mipango mingi, ila natakiwa nikumbuke sana pia akhera yangu, kwa sababu ndio maisha ya milele na ndio maisha ambayo ni marefu. Yaani tunahisi duniani maisha mengi, lakini akhera ndo kuna maisha mengi sana. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu yani amenifanya yani nione kuna haja kubwa sana kuzidisha kufanya ibada na kuzidi kumkumbuka Mwenyezi Mungu. Kwa mimi naona hiyo ndio njia pekee ya kuzidi kumuenzi Freddy. Yeah.
Sawa. Pole sana Zuna, asante kwa muda wako.
Asante.